Asikutabirie mwanadamu kuhusu kufeli ama kufanikiwa katika maisha yako, manake mwanadamu atasalia kuwa tu kisingizio katika maisha ya mwanadamu mwenzake, lakini sio sababu za msingi za mwanadamu mwenzake kufanikiwa ama kufeli. Yaani hakuna mwanadamu ambaye kwamba atafanikiwa kisa na maana ni mwanadamu mwenzake, ama hakuna mwanadamu ambaye kwamba pia vile vile atafeli kisa na maana ni mwanadamu mwenzake amemkadiria kuweza kufeli. Yaani endapo hakuna mwanadamu ambaye anaifahamu kesho yake, hivi katu na abadan katan hatuwezi tukawahi kumwona mwanadamu ambaye kwamba ataitabiri kesho ya mwenzake. Hii ina maana kwamba kila mwanadamu ameandikiwa riziki na njia yake ya mfumo wa maisha na muumba wake. Hivyo basi, endapo unaishi katika maisha ya mkondo wa kutekeleza wajibu na yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakuhimiza na kukataa katakata yale ambayo kwamba pia vile vile Mwenyezi Mungu anakataza, basi jua upo katika mkondo mzuri wa maisha na itakuwa sababu yako ya kwanza kuweza kufanikiwa. Hii ni Bongo Wazi na mimi niite Chigo Machila.